Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna binuri al-fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kwa fadhila zake ndani ya kumi la pili la Ramadhan, kumi la maghfira, huku tukiutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu kutusamehe katika dhambi tukosea tunazijua na ambazo hatuzijui, zile ambazo tulizifanya kwa maksudi na zile ambazo tulizifanya kwa bahati mbaya. Na insha Allahu Taala hata ikimaliza Ramadhan tuwe katika waja waliofaulu na waliopata msamaha wake Allah na kuachwa huru na moto wake insha Allah. Tupo katika surata Yusuf, na katika darsa iliyotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha namna ambavyo alimuokoa mtume wake Yusuf kutoka katika kuta za gereza. Akiwa Nabiullah Yusuf kapata nafasi ya kutoka gerezani kirahisi baada ya kuagua ndoto na ya yule mfalme, na mfalme akawa ni mwenye kusema kwa nini watu kama hao wabakie gerezani? Si watu au si mtu huyo wa kuwa gerezani kwa maslaha yake ya nchi na taifa. Hebu tuangalie ile ndoto aliyoiagua Nabiullah Yusuf. Ameagua ndoto kwamba kuna ng'ombe wako ndefu saba wanakula ng'ombe wanene saba walionenepa saba, na majani au mashuke makavu, na kaona pia mashuke mabichi. Tawili yake inakuja kwamba mtapitia miaka saba, mtalima, halafu mkisha kuvuna msiyatoe nafaka zenu zile, mazao yenu msiyatoe kwenye mashuke, yawekeni akiba, chukueni machache katika hayo ndiyo mtatumia kwa ajili ya chakula. Lakini utakuja mwaka watahitaji msaada watu, watataka kusaidiwa, kwa sababu tayari na wao ukame na njaa imewapiga katika nchi zao, nyinyi ndio mtawasaidia. Yule mfalme akaona kwamba huyu mtu hastahiki kukaa mahala kama huko, huyu anaweza kuokoa nchi kama ashavyookoa sasa, kwa sababu ikiwa tutafanya kwa mpango huu aliotupa sisi, tutaweza kusurvive, tunaweza kutumia muda mwingi mbele tukiwa tunacho chakula cha akiba, tutauza kwa nchi nyingine kwa bei tunazotaka. Sasa akatoa agizo kwamba huyu mtu mleteni, mleteni hapa mbele yangu, na huyu mimi astakhlisuhu linafsi, huyu nitamweka kwangu mimi peke yangu, karibu yangu, tamtumia mimi huyu, tampa nafasi kubwa. Nabiullah Yusuf Alipoletwa pale akawa katika cheo kikubwa na akachagua kuwa nafasi ya hazina. Tukumbuke aliyekuwa katika nafasi ya hazina ya nchi alikuwa ni yule waziri aliyekuwa mlezi wake. Nafasi kama ile sasa akapewa yeye, na Allah anasema hivyo ndivyo tunavyowalipa wale wanaotenda matendo mema na wakawa wachaji Mungu. Ndugu zake Yusuf alayhi salam wakaja kule Misri, nao wamepigwa na ukame, wamepigwa na njaa, wakaja wakaingia. Yeye Yusuf alayhi salam akamjua mmoja mmoja katika wale, lakini akawatayarishia chakula, mahitaji yao yote akawatayarishia, lakini wao hawakumjua kama huyu ndiye ndugu yetu. Basi akawarudishia hata zile pesa zao za matumizi, akawapa bidhaa na pesa zao akazifunga funga, akazitia mule mule za kununulia bidhaa, akawakirimu kwa namna zote. Sharti walilopewa ni kwamba huyo ndugu yao waliyemwacha huko waje naye, ikiwa wanataka kwa mara nyingine wakija wapewe ikramu, wapatiwe chakula, waje naye ndugu yao. Ndio sasa ukawa huo ni mtihani mzito, lakini wakachukua nguvu, wakatumia nguvu kumshawishi baba yao, naye baba yao hakuwa mwepesi kuwaamini mpaka pale walipochukua kiapo, wakala kiapo kwamba sitamhifadhi. Naye akawaambia kwamba Allah ndiye pekee mzuri wa kuhifadhi na kulinda. Kwa nadhani tunaanza aya ya nambari ngapi? Msiponiletea ndugu yenu msije mkanikaribia tena, na mimi najua ndiye napima, ndiye ninayesimamia kitengo hiki. Nao wakasema tutamshawishi baba yetu kwa vile sisi ni wenye kufanya, au hakika sisi ni wenye kulifanya na kulitaka hilo. Nadhani tunaanza 62. Falamma raja wa qala lifityanihi, ndio ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Hiyo tulisoma. Tulifika hadi kwenye wasia wake ya kumsiingie kwa mlango mmoja, si ndio? 69 kama nitakuwa sikosei, nadhani tupo katika aya ya 69. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma dakhalu ala Yusuf, baba kawashauri wapite kupitia milango tofauti, na huu ni wahi. Walipofika kila mmoja akapita mlango wake, ikasibu yule ndugu yake Yusuf Binyamin ndiye aliyepita pahala pale pale ambapo kaka yake Yusuf alikuwa yupo. Kwa hiyo ikasibu hivyo, akaweza kukutana kirahisi na kaka yake kabla wale ndugu wengine hawajatokea kuwa nao pamoja. Ndio Allah katika aya ya 69 anatuambia walamma dakhalu ala Yusufa, wakati walipoingia kule kwa Yusuf, awa ilaihi akhahu, alimchukua Yusufu ndugu yake, yule ndugu wa baba mmoja Binyamin ndiye aliyemchukua Yusuf, maana ndiye aliyesadifu kukutana naye. Wanasema wanachuoni alimkumbatia, akamkumbatia kwa hamasa, kwa furaha na kwa mapenzi ndugu yake yule. Kwa hiyo awa ilaihi akhahu, alimchukua ndugu yake Binyamin. Qala, kisha akasema, inni, hakika mimi, ana akhuk, Mimi ni kaka yako. Pale pale yule akamweka bayana, akamwambia mimi ndiye kaka yako. Fala tabtais, usikate tamaa. Fala tabtais, wala usikate tamaa, au la tabtais, usiwe na huzuni yoyote, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakikufanyia. Kwa sababu na yeye alipitia mazito. Hawa wawili walikuwa wanapendwa na baba yao, kwa hiyo walipitia wakati mgumu, Nabii Yusuf kwa wakati wake, na huyu naye alipobakishwa kule akawa yeye ndo anaishi na wale walikuwa hawampendi, wanamfanyia kila maudhi. Kwa Nabii Yusuf akamwambia yule ndugu yake, usikate tamaa kwa yale waliokuwa wakikufanyia, kwa hiyo usihuzunike kwa yale waliokuwa wakikufanyia. Kwa na wao wakafika, lakini alipofika yeye hakuambia kitu wale. Alimchukua ndugu yake akawa naye karibu. Wale walipoingia hakuambia lolote, wakaingia kutaka na wao watayarishiwe mahitaji yao kama kawaida. Allah katika aya ya 70 anatuambia, falamma jahazahum, alipowatayarishia bijahazihim, yale mahitaji yao, jaala siqayata akaweka, jaala siqayata, akaweka lile kopo la kupimia, fi rahli akhihi, katika mzigo wa ndugu yake. Kuna kopo lasemekana kwamba lilikuwa la dhahabu dhahabu, la fahari, la thamani hili. Kwa hiyo alipokwisha kuwaandalia mizigo yao tayari, vyakula vyao walivyohitaji, kiasi chao, pale Nabii Yusuf akatoa agizo kwa watumishi wake, akawaambia hivi. Na hapa Nabii Yusuf alikuwa ana mpango, akaona hawa wakiondoka hapa na ndugu yangu ataondoka naye, na sitaki huyu aendelee kuwa nao hawa, cha kufanya kitu gani? Akaichukua ile pishi ya kupimia, akawaambia hii itieni katika mzigo wa huyu ndugu mtu huyu Binyamin, mzigo wake ule pale, itieni, ingizeni mule. Kwa baada ya kuingiza, anasema thumma adhana muadhinun, kisha akanadi mwenye kunadi, likatoka tangazo hapo hapo. Baada ya kufanya lile jambo, hapo hapo likatoka tangazo, ayatuhal ir, enyi wasafiri, innakum lasariqun, hakika nyinyi mushaiba. Innakum lasariqun, aka nyinyi ni wezi. Pale kuna watu tofauti tofauti wasafiri, ikatangazwa, jamani, kuna mtu kati yenu tayari kashaiba hapa, na sisi hatukubali, tunamtafuta, tunataka mwizi wetu tupate kopo letu, pishi yetu. Hiyo ni katika mbinu ya Nabiullahi Yusuf, kwa sababu Nabii Yusuf angetaka kutumia mbinu za kawaida za kiubabe za kifalme, pengine angefanikiwa, na sio pengine, kwa sababu ipo katika utawala wake, angetoa amri tu. Lakini hapa yeye akaitia pishi katika mizigo ya yule ndugu yake, kisha akasema, qalu, wakasema, baada ya kutolewa tangazo kwamba enyi wasafiri, haka nyinyi ni wezi, kuna mwizi kati yenu. Qalu, wakasema wale ndugu zake Yusuf wakageuka wakasema, wa aqbalu alaihim, qalu, wakasema wa aqbalu alaihim, na wakawaelekea wale watawala, wakawaelekea wale waziri Nabii Yusuf na watu wake, wakawaelekea tena, wanajiamini. Madha tufqiduna, madha tafqiduna, kipi mumepoteza? Kitu gani kimekosekana hakionekani? Mmepoteza nini? Qalu, wakasema nafqidu suwaa almalik, tumepoteza kopo, pishi ya mfalme. Mfalme pishi yake haionekani hapa, ishachukuliwa. Hicho ndicho kilichoibiwa. Waliman jaa bihi himlu ba'iri, ndiyo eh?
Waliman jaa bihi, na atakayeileta, likatangazwa posho dau kwa yule ambaye ataileta. Waliman jaa bihi, na atakayeileta pishi hiyo, juila, anasema waman jaa, liman jaa bihi himlu ba'ir, himlu ba'ir, atakayeleta atapewa shehena nzima ya ngamia. Atakayeleta atapewa zigo, shehena nzima ya ngamia. Wa ana bihi zaim, na mimi ndiye mdhamini wa hilo. Nabii Yusuf akajitangaza kwamba yeye ndiye atadhamini, atakayemleta mimi nampa shehena nzima ya ngamia. Katangaza hayo Nabiullah Yusuf, kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, wakasema wale ndugu zake, kaka zake Nabii Yusuf wakasema, tallahi, na hapa au tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Wanajiamini wako salama na hawajachukua kitu zaidi ya kile ambacho wamepangiwa. Kwa qalu, wakasema, tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad alimtum, hakika nyinyi munajua, mnafahamu wazi, ma jina, hatukuja sisi hapa katika nchi yenu, linufsida fil ardhi, kufanya uharibifu katika ardhi. Nyinyi mnatujua sisi sio watu wabaya, sisi sio watu waovu, na hatukuja hapa kufanya uharibifu, kuiba. Ndio ufisadi wenyewe, kuiba. Kuja kuiba sisi hapa. Wama kunna sariqin, sisi sio wizi. Qalu tallahi, wakasema twaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad alimtum, hakika mnajua nyinyi, mnajua wazi wazi, ma jina, hatukuja hapa sisi linufsida fil ardhi, kufanya uharibifu katika nchi hii, wama kunna sariqin, na sisi sio wezi. Qalu, wakasema Nabii Yusuf na kundi lake wakasema, wakatoa challenge, fama jazauhu, basi ni yapi malipo yake mtu atakayekutikana ndiye mwizi? Tumlipe nini? Nyinyi mnataka tumfanyeje sisi? Fama jazauhu, ni yapi malipo ya mtu huyo? In kuntum kadhibina, ikiwa nyinyi ni waongo, ikiwa nyinyi mnasema hamujaiba, lakini tukakutia katika mizigo yenu muna kitu chetu cha wizi kilichoibiwa, nyinyi tuwafanye nini? Malipo yake ni yapi atakayekutikana nayo? Qalu, wakasema wakijiamini, jazauhu, malipo yake, man wujida fi rahlihi, atakayekutikana na hiyo pishi katika mizigo yake, fahuwa, basi yeye mwenyewe huyo, jazauhu, ndiye malipo. Huyo atakayekutikana na pishi katika mizigo yake, yeye ndiyo malipo. Maana yake awe mtumwa, mummiliki nyinyi huyo. Tumefahamu njama yake Nabii Yusuf, eh? Nabii Yusuf amtaka ndugu yake na hataki amchukue kwa nguvu, hataki asomeke kwa vingine. Kwa hiyo akafanya mbinu ile kumtilia ule mzigo, kisha yeye tangazo likitokea wale watatoa maamuzi hayo. Na anafanya haya, hafanyi kwa matakwa na utashi wake, bali Mtume Allah ndo anampa ilmu hiyo na wahi. Kwa Nabii Yusuf akapata ile kipaumbele sasa kwamba malipo ya mtu huyo atakayekutikana ndani yake ipo pishi ya mfalme ya kupimia hiyo, basi fahuwa jazauhu, yeye ndiye malipo. Maana yake mfanyeni mnavyotaka kuwa mtumwa sawa. Kadhalika ndivyo hivyo hivyo najizi dhalimina, tunavyowalipa watu madhalim. Tena wanasema wao wale kaka zake Yusuf, kadhalika ndivyo hivyo hivyo najizi dhalimina, tunavyowalipa watu madhalim. Wenye kufanya dhulma wanajisahau kama wao pia walifanya nini dhulma kwa ndugu yao. Fabadaa Allah subhanahu wa ta'ala yukhbiruna, anatupasha habari akisema, fabadaa biawiyatihim, akaanza katika ile kusachi, akaanza kwenye mizigo yao wao wale kaka, wale makaka. Fabadaa biawiyatihim, akaanzeni kusachi kwa huyo Anaweza kusearch kwa huyo na huyo na huyo, akawa anasearch kwa wale makaka makaka kwanza, anatega yule ndugu yake akae mwishoni kabisa. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi, kabla ya mzigo wa ndugu yake, kabla wi'ai akhihi, kabla ya mzigo wa ndugu yake. Basi anasema Allah, thumma, kisha, thumma stakhrajaha, kisha akakitoa kile kilichoibiwa au anachodai kimechukuliwa. Thumma stakhrajaha, kisha akaitoa ile pishi. Wapi? Min wi'ai akhihi, katika mzigo wa ndugu yake. Baada ya kusachi kote kutafuta, akamalizia kwa ndugu mtu, unafunguliwa mzigo wake ile pale. Hii nini? Tuliwaambia nyinyi hapa pameibiwa na nyinyi ndio wahusika, mnaona sasa. Kwa hiyo ikakutikana mule. Kadhalika Allah anasema ndivyo hivyo hivyo, kidna li Yusufa, ndivyo tulivyompangia Yusuf. Hivyo tunavyofanya hayo anayoyapitia Yusuf, kidna ndio tumempangia sisi afanye Yusuf. Ma kana liyakhudha akhahu, hakuweza Yusuf kumzuia ndugu yake fi dini lmalik, kupitia kwa utaratibu wa mfalme, yani kwa kifalme falme tu, au fi dini lmalik, kwa sheria ya mfalme. Sheria ya mfalme hairuhusu kuchukuliwa, yani hawezi kumchukua ndugu yake kimabavu. Sheria yataka aliyeiba ndiye afanyiwe malipo ya mali ya wizi wake. Kwa hiyo asingeweza kumchukua tu pasipo sababu yoyote. Ndio maana Allah anasema ma kana, hakuwa Yusuf, hakuweza Yusuf liyakhudha akhahu, kumchukua ndugu yake fi dini lmalik, kupitia utaratibu wa mfalme. Dini hapa sio dini kama dini. Dini maanake ni mfumo, ni mila, ni utaratibu. Kupitia utaratibu wa kifalme hakuwa na nafasi ya kumchukua ndugu yake, illa an yasha Allah, isipokuwa anavyotaka Mwenyezi Mungu, isipokuwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah yeye ndiye kaongoza hili lifanyike kwa namna hiyo, na yeye ni mjuzi wa kufanya vitimbi au kupindua vitimbi au wa kupanga mambo kinyume na watu akili zao zinavyoruhusu kufanyika yale mambo. Allah anasema narfau darajatin, tunanyanyua daraja, tunamnyanyua daraja man nashau, tumtakaye. Yusuf tulimnyanyua na wengine waja wetu tunawanyanyua daraja, tunamnyanyua tumtakaye sisi. Wa fauqa kulli dhi ilmin, na juu ya kila mwenye elimu alimun, yupo mwenye elimu zaidi. Huo ndio utaratibu. Wa fauqa kulli dhi ilmin, na juu ya kila mwenye elimu alimun, yuko mwenye elimu zaidi. Ukijiona una elimu wewe, basi kuna mtu ana elimu zaidi yako wewe. Ndio maana ukiingia Misri airport, ukiingia tu pale wanasema waliofika, kuna bango kubwa limeandikwa kamithlika ulufun, kamithlika ulufun, maana yake mfano wako wewe wako maelfu. Kwa kama unaingia pale ni mwizi Misri, kuku huko tena kuzungumza eh? Kama unaingia pale wewe ni mwizi, unakuta bango limeandikwa kamithlika ulufun, mfano wako wako maelfu. Kwa wewe bado si lolote, shamtoto wako maelfu ya wizi. Ukiingia Misri wewe ni msomi, pale pana wasomi kibao, bango linakwambia wewe kamithlika ulufun, mfano wa wewe msomi wewe wako maelfu. Ukiingia pale wewe wajivuna, mbabe, kupiga, kuua waweza kirahisi kwako wewe, basi kamithlika ulufu, mfano wako wako maelfu wanaoweza kuua, wanaoweza kuyafanya wanayofanya. Kwa hiyo wa fauqa kulli dhi ilmin alimu, na juu ya kila mwenye elimu yupo mwenye elimu zaidi, mpaka inafika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mwalimu wake Mtume Jibril. Kwa nani sasa?
Kwa Allah mwenyewe. Hapo hakuna wa juu yake. Lakini sisi kila mtu anajiona na elimu, yuko mwenye elimu zaidi yake. Qalu, wakasema, in yasriq, kama kaiba huyu hatushangai. Angalia watu wabaya washamgeuka ndugu yao, sio wamtetee wao, pale pale wamemgeuka. Wakasema in yasriq, ikiwa ameiba huyu, faqad saraka akhun lahu, kashawahi kuiba kaka yake huyu, min qabli, kabla yake. Sisi tulikuhadithia pale kwamba sisi tulikuwa 12, kaka yake huyu alipata kuuliwa, tukampoteza katika huzuni kubwa, akabaki huyu ndo tunaye. Lakini hawa tabia zao zafanana, kama kaiba huyu kakamatwa na pishi leo hapa, mazoea hayo, damu zao hawa au ukoo wao hawa, sababu wao ndo walijitenga, kwa sababu ni baba mmoja wa mmoja wao, yule Yusuf na yule ndugu yake ni kwao ni baba mmoja. Kwa hiyo pale pale wakamtaja Yusuf kwa ubaya, hali ya kuwa hawajui kwamba yule pale ndiye Yusuf mwenyewe. Insaraka, ikiwa ameiba huyu, faqad saraka akhun lahu min qabl, kaka yake huyo kabla yake kashaiba. Lakini fa asarraha, akayaweka moyoni Nabii Yusuf yale, maanake alikuwa na uwezo, nyinyi mnamsingizia kaka yake, si ndo mimi hapa? Hakusema hivyo wala hakuambia nyie waongo, huyu hajaiba. Fa asarraha, akayafanya siri yale pale, akayaficha kwanza, bado muda wake kuyatoa. Fa asarraha Yusuf, akayaweka siri yale Yusuf fi nafsihi, katika nafsi yake. Walam yubdiha lahum, hakuyadhihirisha kwao, kwa pale hakuyadhihirisha. Qala, akasema antum sharrun makana, akawaambia antum, nyinyi, sharrun makana, muko pahala pabaya kweli kweli, muko katika hali mbaya. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, a'lamu, anajua zaidi, bima tasifuna, kwa hayo mnayoeleza. Yeye akabakia anawapiga indirect, hakuambia moja kwa moja, akawaambia tu nyinyi watu wabaya kweli kweli, nyinyi wakorofi. Hayo mnayosema ni kweli? Kama ni kweli ndio hivyo basi, Mungu anajua mnayoeleza kwa ni kweli au sio kweli, lakini nyinyi wakorofi. Lakini hakuwaambia waziwazi kwamba huyu hajaiba, tumemfanyia mbinu, kwa sababu bado mpango wake haujakamilika. Lakini akabakia anacheka tu Nabii Yusuf, nyinyi watu wabaya kweli kweli, nyinyi wakorofi nyinyi, sawa bwana. Akaishia nao namna hiyo. Allah anatuambia katika aya 78, qalu, wakasema, ya ayyuhal aziz, ewe mtukufu mheshimiwa. Al-aziz mheshimiwa, Ayuha al-aziz, ewe mheshimiwa, inna lahu anahu, hakika yeye huyu ana aban shaykhan kabira. Inna lahu, hakika huyu anaye aba, baba, shaykhan kabira, mzee sana. Hapa washamtia, washamnanga, washampa sifa mbaya, hawakumtetea, lakini wakatumia kigezo cha nani? Cha baba, kwa sababu tayari hukumu ishapita na walikubali wao kabla hajatafutwa aliyeiba. Walisemaje? Walisema atakayepatikana nayo pishi malipo yake ni yeye mwenyewe kufanywa kuwa mtumwa pale. Kwa tayari ishathibiti hukumu ya kwamba Binyamin ndugu yake Yusuf ndiyo awe pale mtumwa, hawawezi kuondoka naye tena. Hukumu ishapita kwamba ndugu yao hawawezi kuondoka naye tena, kama ni kurudi kwao warudi wao kama wao. Kwa hiyo pale sasa walipoona ishakuwa kweli na ile hukumu imepita, wakasema hivi, inna lahu, hakika yeye anaye huyu mlomzuia, aba, baba, shaykhan kabira, mzee sana. Sasa nataka kusema kitu gani? Wakataka kusema kwamba huyu baba yake ni mzee, anampenda sana. Na hata shekhe katika tafsiri anasema walisema katika hali ya unyenyekevu kabisa, bwana mkubwa, Abahu, baba yake, sheikhun kabir fi sinni, miaka mingi, mzee sana. La yakadu yastati'u firaqahu, hataweza kuvumilia tena kuwa mbali na mwanawe huyo. Alipopotea ndugu yetu wa mwanzo yule Yusuf, baba alipata wakati wa huzuni mno, na yasemekana Nabiyullah Yaqub alilia kila siku, alikuwa analia. Yaani miaka yote hiyo alipotea Yusuf, tangu kutoka kisimani, alikuwa yeye muda wote ni huzuni, analia. Alifikia kulia mpaka akapofua macho. Sasa wale wakakaa washalifanya lile, hawakumtetea kabla, lakini kurudi kwa baba yao wanaogopa. Baba yake huyu kijana ni mzee sana, tofia tukirudi kule kwa uzee wake asiweze kulihimili na hili, mara akafa kwa presha sasa, au sukari ikapanda, au lakini kuna madhara yatamfika kwa uzee wake. Sasa cha kufanya usimchukue huyu. Ndio hapa Allah anasema, wakasema khudh ahadana makanahu, mchukue yoyote kati yetu nafasi yake. Yaani badilisheni tu, tuko tayari sisi, yoyote kati yetu umchukue, lakini huyu mwache, kwa sababu huyu ni kidonda kwa baba, huyu anapendwa mno, na huyu ikitokea akawa mbali na baba yetu, tutamkosa baba sasa. Kwa hapo ndo hapo walitetea kwa ajili ya nani? Baba yao. Wanaona yale maumivu alompa mwanzo yatakuwa makubwa, yanaelekea kupungua pungua, lakini hayapungui. Lakini sasa na huyu akichukuliwa itakuwa mtihani. Kwa hiyo wakawa wako tayari kwamba achukuliwe yoyote kati yao, lakini yule aachiwe. Lakini Nabii Yusuf hakuwa na mpango huo. Nabii Yusuf mpango wake yule ndo abakie. Kwa hiyo Allah anasema wakaongeza rai, wakasema inna, hakika sisi, lanaraka, tunakuona wewe, minal muhsinina, katika watu wazuri tu, watu wema, tunakuona katika watu. Fanya wema wako ya kutuachia huyu ndugu yetu, uchukue mwingine badala yake. Qala, akasema Yusuf, maadha Allah. Tena Yusuf akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, siwezi nikafanya kitu kama hicho, nikamchukua alokuwa hana kosa ndiye nikamfanya mwenye kosa, halafu yule mwenye makosa nikamwacha. Mimi sifanyi kitu hicho. Qala, akasema Yusuf, maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu an na'khudha, kumchukua, illa man wajadna, isipokuwa yule tuliyemkuta, mataana indahu, kitu chetu kiko kwenye mizigo yake, huyo ndiye tutakayemchukua, hatuwezi kumchukua mtu mwingine. Lan nakhudha, hatutamchukua, illa man wajadna mataana, isipokuwa yule ambaye tumeukuta mzigo wetu, indahu, anao yeye. Kwa kama tulimkuta huyu Binyamin ndiye ana pishi yetu, basi huyu ndio kuchukuliwa, hatuwezi kumchukua mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, habebi mtu mzigo wa mtu mwingine, mwache abebe dhambi yake. Hiyo ni aina ya tekniki ya uongo inayokubalika. Tukiangalia hapa Nabii Yusuf kasema uongo, kasingizia, lakini alikuwa anasingizia kwa sababu ya kutengeneza yeye. Basi baada ya kusema vile akasema inna, hakika sisi, idhan, ikiwa tutafanya hivyo kumchukua mwingine badala ya huyu, la dhalimuna, tutafanya nini? Tutakuwa tumedhulumu. Inna, hakika sisi, idhan, ikiwa tutafanya hivyo, la dhalimuna, bila shaka tutakuwa ni watu madhalim. Na sisi tutaki tuingie katika dhulma. Tukifanya sisi hapa tutamchukua aliyefanya nini? Aliyeiba. Falamma stayasu, pindi walipokata tamaa, zile rai zote zikaisha, wakakata tamaa kwamba hapa hakuna budi ila tufanye nini? Tumwache huyu ndugu yetu, turudi sisi kwa baba. Falamma stayasu, walipokata tamaa, minhu, kwa Yusuf, khalasu najiya, anasema Allah khalasu, Walikaa peke yao, najia, wakifanya nini? Wakinong'ona. Wakakaa pembeni, wakaanza kufanya bunge kidogo, rai, kupeana rai. Qala kabiruhum, akasema yule mkubwa wao yule, alam ta'lamu, hivi nyie hamujui, anna abakum, kwamba hakika baba yenu, akhadha, qad akhadha alaikum mawthiqa, amechukua kiapo kwenu. Tunakumbuka darasa lilotangulia, Waliapa, waliapishwa kwanza ndo wakapewa nani, wakakubalika kumchukua yule Binyamin, Mpaka wanakwenda naye kule wamekula kiapo. Kwa hiyo mmoja nayaonesha walikuwa wanaijua nafasi ya kiapo. Sisi sasa hivi katika dunia yetu hatujui nafasi ya kiapo. Unamkuta mtu anaapa, wallahi la adhimu sijafanya, na anajua fika kwa kafanya. Kumbe kiapo unamshuhudisha Mwenyezi Mungu katika jambo. Yaani ukisema wallahi sijafanya, maanake naapa kwa Mwenyezi Mungu, namshuhudisha yeye Allah, na yeye ni shahidi wangu kwa jambo hili sijafanya. Ni jambo zito kumweka Allah shahidi katika jambo la uongo, lakini sasa hivi tumekuwa waongo. Wallahi muhogo huu nimeung'oa asubuhi huu, kumbe muhogo tangu juzi. Wallahi bora useme tu kitu hichi bana, bei hii mimi sipati faida nzuri, lakini wallahi billahi tallahi faida yangu 500 tu hapa. Yaani hapa napambana kuipata hiyo 500, na 500 nataka upatane tena wewe. Lakini kwake mtu kusema wallahi inakuwa kitu rahisi, kwa sababu ya kutokujua thamani na uzito wa neno wallahi. Kwa hiyo Allah anatuhadithia kwamba hawa pamoja na ubaya wao walikumbuka nafasi ya mauthiq, kile kiapo walichokichukua kwa nani? Kwa baba yao, ya kwamba sisi tutakuja naye kama tulivyoondoka naye, labda litufike kubwa. Na baba yao aliwaambia likuwafika kubwa, likawazunguka, likawaweza, kafa labda huko, kafa kweli kweli, hiyo itakuwa lakini kufanya vitimbi, musirudi naye huyo, kiapo kitawadhuru. Sasa wakawa wameitana, wanaongezana, anasema qad akhadhna, tumechukua, hakika tumechukua, qad akhadha, amechukua, alaikum, juu yenu, mawthika, kiapo, min Allah, kwa Mwenyezi Mungu, wa min qablu, na hapo kabla, ma faradtum fi Yusuf, ma faradtum fi Yusuf, anasema na hapo kabla, hamjui kwa kabla, ma faradtum fi Yusuf, mulikosa kutimiza lile agano kwa Yusuf. Mnakumbuka nyinyi, wa min qabla, hapo kabla, ma faradtum fi Yusuf, kabla hapo mlimkosa baba yenu katika agano, mlikwenda kinyume na agano la baba yenu kuhusu Yusuf. Falan abraha al-ardh, ndio falan abraha al-ardh hatta ya'dhana li abi, mimi sitaweza kutoka kwenye nchi hii mpaka baba yangu anipe ruhusa. Jamaa kagoma kuondoka. Lan abraha al-ardha, sitaondoka katika nchi hii nilipo sasa hivi, hata ya'dhana li abi, mpaka baba huko aliko huko aniruhusu nifanye hivi, kwa sababu nakwenda kule bila ya ndugu yangu, na mimi nimekula kiapo, kitanidhuru kiapo. Lakini yule aliyekaa akatuchukulisha kiapo baba, akitoa agizo nirudi, mimi nitarudi, lakini hapa sirudi. Kagoma huyo, eh? Au yahkuma Allahu li, au Mungu anipitishie hukumu hapa hapa. Kama Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu yake mimi nitakufa, basi hilo litakuwa halina shida, lakini kirahisi rahisi tu hivi mimi siwezi kurudi. Kwa hiyo huyu mkubwa ambaye ni mkubwa kwa umri, miaka. Raubili huyu akiitwa Raubil ndiye ambaye anawasemea maneno haya. Sasa vipi mtarudi nyumbani na mna kiapo nyinyi? Kaifa tarjiuna ilaihi al'an, mtarudije kwa baba yetu hali ya kwamba mmekula kiapo? Basi mimi sirudi mpaka baba anisamehe huko, aruhusu, ndio nitaondoka, au Allah atakase kwa hukumu yake. Hukumu ya Allah ni ipi? Ndugu yangu aachiwe, akiwa ataachiwa mimi nitakuwa na uwezo na kujitapa kurudi nyumbani, lakini hivyo hivyo sirudi. Haya, baada ya kusema yale akamalizia kusema wa huwa, na Mwenyezi Mungu khairul hakimin, ni mbora wa kuhukumu. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu khairul hakimin, ni mbora wa kuhukumu. Hapa kamkumbuka Mwenyezi Mungu akisema ni mwadilifu wa kuhukumu, na hahukumu Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uadilifu na kwa haki. Kwa tumwachie Mungu tu, lakini msiondoke hapa. Irji'u ila abikum, nendeni kwa baba yenu. Yeye kagoma, anaambia irji'u ila abikum, nendeni kwa baba yenu. Mkisha kurudi faqulu lahu, faqulu, museme, mwambie ya abana, baba yetu, inna ibnaka saraka, hakika mwanao kaiba. Wama shahidna, na sisi, wama shahidna, hatutoi ushahidi, illa bima alimna, isipokuwa kwa yale tunayoyajua. Sisi hatukai ushahidi wa jambo lolote isipokuwa kwa yale tunayojua. Maanake sisi tumeona kweli, hatujakalia ushahidi ndugu yetu kwa ubaya. Tumeona kweli pisi yatolewa kwenye mzigo yake. Kwa hiyo haya ndio tunayoyajua, tutayasema tunayoyajua. Wama kunna lilghaibi hafidhin, na sisi walinzi kwa mambo ya ghaibu, mambo ya siri si hatuyajui. Tunahukumu nini? Dhahiri. Dhahiri ni kwamba ndugu yetu kaiba. Siri ya Mungu ajua Allah mwenyewe. Wama kunna lilghaibi, na hatukuwa sisi kwa mambo ya siri, hafidhina, ni walinzi kuyachunga, tuyajua. Basi Allah anasema was'alil qaryata, waulize watu wa mji, allati, ambao kunna fiha, tulikuweko. Maana sasa hivi wanataka baba yao awaamini, na sasa hivi ni kweli wanachokizungumza, wanazungumza kitu ambacho kimetokea, walichokiona wao, walichokishuhudia, tofauti na mara ile kwa Yusuf, wakatengeneza wao mazingira ya kuonekana wa kweli. Kwa hapa wana kila nguvu ya kujitetea. Was'alil qaryata, maana yake ikiwa wewe baba hutuamini, was'alil qaryata, kawaulize watu wa mji, allati, mji ambao kunna fiha, tulikuweko. Kama itakuwa hujatosheka na haya tunayokuambia kwamba ndugu yetu tumemwacha kwa sababu kaiba kafanywa mtumwa, kama huyataki hayo, waona ni kama maana kwa Yusuf kutuamini baba, mpaka leo tuna doa kwako, hujatuamini kwamba Yusuf aliliwa na mbwa mwitu, na huyu tushakuona hutaki tuamini. Kama hutuamini, kawaulize watu wa mji ambao tulikuweko. Lakini si hayo tu, walira, na ule msafara, allati aqbalna fiha, ule tuliokuja nao. Kuna msafara tulikuja nao sisi. Kwa hiyo nenda kawaulize wale watu wa msafara, kawaulize, je, ndugu yetu kaiba hakuiba? Kama sisi hutuamini tena, kaulize huko, sisi tuko hapa tunakusubiri. Sawa, eh? Tupo hapa tunakusubiri. Wa inna la sadiquna, na hakika sisi ni wa kweli. Wa inna la sadiquna, hakika sisi ni wa kweli. Maana yake tunasema kweli. Qala, akasema Nabiyullah Yaqub, bal sawalat lakum anfusukum, Wakasema bal sawalat lakum anfusukum, zimeshakushawishini nafsi zenu nyinyi, amra, kufanya jambo, kama alivyosema kwa nani? Kwa Yusuf, nafsi zenu zimekushawishini kufanya jambo, kuna jambo mmelifanya, na hapa akarejea yale, lakini pia akasema fasabrun jamilun, lakini subra ndio nzuri kwangu mimi, nitasubiri, nitavumilia kama nilivyovumilia la Yusuf, na hili pia nitajitahidi nivumilie, japo zito linaumiza. Fasabrun jamilun, basi subra ni jambo zuri. Asallahu, huenda Mwenyezi Mungu an yatiyani bihim jamia, akaniletea wao wote. Yusuf bado hajakata tamaa, miaka mingi imepita, lakini anasema kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Asallahu, kwa sababu mimi nilikuwa na subra na Mungu yuko pamoja na mwenye kusubiri. Asallahu, huenda Mwenyezi Mungu an yatiyani bihim jamia, akaniletea wao wote wawili au wote pamoja. Innahu, hakika yeye Allah, huwal alimu, ni mjuzi tena hakimun, ndiye mwenye kuhukumu kila kitu. Mwenyezi Mungu anajua yote. Anasema watawalla anhum, watawalla anhum, akajitenga akageuka. Baba mtu baada ya kuzungumza nao, watawalla anhum, akawageuka hivi. Waqala, kisha akasema ya asfa ala Yusuf, maskini Yusuf. Ya asfa ala Yusuf, maskini Yusuf. Yani ni maneno ya kusikitika, alikuwa anasikitika baba yao. Wabiyaddat ainahu, na macho yake yakawa meupe pale pale, akafanya kusikitika. Wabiyaddat ainahu, yakapiga weupe macho yake. Kivipi? Maanake aligeuka, anasema a'rada an auladihi, aliwageuka watoto wake, karahatan, kwa kuchukia, kwa hasira hivi akageuka, amechukia. Baada ya kugeuka anasema samia minhum, kwa kila lamma samia minhum, pindi aliposikia kutoka kwa maneno yale. Waqala ma ya asafa ala Yusuf, kisha akasema maskini Yusuf, maanake huzuni zangu, tatizo yangu yote kwa sababu ya kumkosa Yusuf. Wabiyaddat, yakapiga weupe ainahu, macho yake, min alhuzni, kutokana na nini? Kutokana na huzuni. Yani fahuwa kadhim, Allah anasema fahuwa kadhim, hali ya fahuwa kadhim, ile huzuni aliyokuwa akiizuia, hali ya kuwa yeye kadhim ni mwenye kuizuia ile huzuni imejaa. Fahuwa kadhim, imejaa katika nini? Katika nafsi yake, hali ya kuwa yeye anaificha, alikuwa anaificha ile huzuni, lakini imemjaa, anagugumia katika moyo wake, lakini huzuni alikuwa anayo kubwa sana. Qalu, wakasema tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu. Taftau tadhkuru Yusuf, hujaacha wewe kumkumbuka Yusuf. Bado ana choyo kile mpaka leo, Yusuf kashapotea siku zote hizo. Qalu tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, taftau tadhkaru Yusuf, hujaacha wewe kumkumbuka Yusuf, kumtajataja, hata takuna harasan, mpaka sasa haradan hata takuna haradan, mpaka utakuwa mgonjwa wewe, au takuna min alhalikin, au utakuwa katika watu watakaokufa. Utakufa kwa huzuni kumtajataja Yusuf, au utakuwa mgonjwa.
Huachi kumtaja Yusuf mpaka uwe mgonjwa, hata takuna haradha, mpaka utakuwa mgonjwa, au takuna min alhalikina, au utoka katika watu wenye kufa kabisa. Qala, akasema Nabii Yaqub, innama, hakika si vinginevyo, ashku bathi wa huzni, namshtakia mimi Mwenyezi Mungu masikitiko yangu na huzuni yangu. Qala, akasema Nabiyullahi Yaqub, innama, hakika ashku bathi wa huzni, namshtakia Mwenyezi Mungu masikitiko yangu na huzuni zangu, ila Allahi, kwake Mwenyezi Mungu, wa a'lamu, na yajua, min Allahi, kwake Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamuna, yale msiyoyajua. Mimi nayajua mambo ambayo nyinyi hamyajui. Nyinyi mwenyewe nitakuwa mgonjwa, lakini mimi huzuni zangu nishamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake mimi msione nasikitika hivi na wasikitikia nyie. Mimi nasikitika kwa Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anajua nayapitia mimi na anajua siri ya mambo. Wa a'lamu min Allah, na mimi najua kutoka Mwenyezi Mungu, ma la ta'lamuna, yale msiyo yajua. Inshallah tutafikia aya hiyo. Katika aya 87 tutakuja kutazama watapewa agizo gani baba yao, au atachukua hatua gani Nabiullah Yaqub kwa hili ambalo limemtokea. Mtoto wake mwingine kazuiliwa na tayari hali yake sio nzuri, huzuni yake imezidi. Kwa hiyo Allah anaendelea kutuambia katika aya zinazofuata kuhusiana na hatua ambazo atazichukua Nabiullah Yaqub. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.